Kwa majina naitwa Stella Edward, naishi Nyakasangwe, ndio nishajiandikisha. Na washauri waende wakajiandikishe, kwa sababu wasipoenda kujiandikisha ile ni hasara kwetu, kwa sababu tutashindwa kupata viongozi walio sahihi. Nimeandikishia Nyakasangwe shuleni. Mwitikio wa watu ni wengi, ni wengi wanaenda kujiandikisha. Kwa hiyo na washauri waende wakajiandikishe wengi zaidi, tutoke kwa wingi ili tupate viongozi walio sahihi.
Kwa jina naitwa Peter Tobias Mamboleo, nakaa mtaa kwa Mzungu. Nishajiandikisha tayari daftari la kupiga kura. Kwa sasa nasubiri siku tu ya kwenda kumhukumu mtu. Hapana, sijachukua muda sana na wako vizuri sana ndani nilivyoingia chapu. Mambo tu ni maelezo na kujieleza na mambo yanaenda sawa kabisa. Peter nimeamua, nimetoka kutoka kwangu mpaka hapa na kuja kujiandikisha na namshukuru Mungu mambo yameenda sawa hadi sasa, mambo kwangu safi. Na vijana wengine washauri waje tu, ni jambo la kawaida, halina muda sana. Ni haraka tu chapu na kwenda kufanya kazi zingine.
Habari watazamaji wa Miwago TZ. Miwago TZ leo nipo maeneo ya Nyakasangwe, katika maeneo ya kwa Mzungu. Nimefika hapa kuja kuweza kufanya interview, mahojiano mafupi na baadhi ya wananchi ambao tayari wamesha kuweza kujiandikisha na wameweza kuongea mambo mbalimbali kuhusu kujiandikisha katika daftari hili la wapiga kura, na wameweza kuongea mambo mbalimbali umuhimu wa kuweza kujiandikisha na mambo mbalimbali. Hivyo tunatambua na tunajua kwamba kipindi hiki ni kipindi cha uchaguzi. Wewe kama mwananchi, wewe kama mwanajamii unatakiwa uweze kujiandikisha katika daftari hili la kura, kwani kujiandikisha kwako ni haki ya msingi kumchagua kiongozi ambaye unampenda, kiongozi ambaye unaona anafaa, anaweza kutatua changamoto mbalimbali katika mtaa wako. Hivyo Miwago TZ inawashauri na inawaomba watu mbalimbali wajitokeze kwa wingi ili waweze kuchagua viongozi ambao wao wanawaona ni viongozi sahihi ambao wataweza kufanya mambo ya maendeleo katika mtaa wao. Miwago TZ nitaweza kuendelea kufanya mahojiano na watu mbalimbali kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Endelea kuangalia Miwago TZ, pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante.